Kasi Media, infos, updates, news and gossip in town. Yote ndani ya Kasi Media. Usisahau kusubscribe, kulike, kucomment na kushare kwa wana. Tukuletee zote kiganjani. Wow!
Lakini
Sawa, wale watu ni watu wa Chama cha Mapinduzi.
Sawa.
Imagine huyu ni mchaguaje mwanachama wako aje ashike hii nafasi, na yeye lazima awe loyal kwako wewe.
Lakini kwa kanuni za tume ya uchaguzi inaonekana ni tume ambayo iko huru.
Hiyo ni uhuru wa maneno. Sisi hatukushiriki kumchagua hiyo tume. Wewe sikiliza, wala usipate tabu. Wewe fungua uangalie tume ya Zambia au tume ya Malawi au tume ya hapa ya nani ya Kenya. Angalia ile tume, nani amechagua, nani kaiweka pale. Rais atapewa tu yeye apishe basi, sio uchague mtu mwapishe wewe. Vipi wewe ndio una power ya kumuondoa wewe ndio. Sasa mambo gani ya mambo ya kizamani ya huo ni mtindo wa zamani walikuwa watumia Wayunani. Wayunani zamani sana, lakini sio sasa hivi.
Na tuangazie swala la nani la mfumuko wa bei ambao sasa hivi nchi yetu inapitia hapa.
Yeah.
Kumekuwepo na kupanda kwa bidhaa mbalimbali pamoja na vinywaji na nini. Nyinyi kama viongozi wa vyama vya upinzani na nyinyi mna watu ambao wanawasapoti, pengine nini sauti yenu juu ya hali hii kama ambayo inazidi kutokea?
Sisi sana ni kusema. Sisi sana kusema kwamba hii hali ya uchumi inakuwa mbaya sana. Serikali ifanye kila njia inaloweza, ipunguze gharama za maisha. Ipunguze, iagize magari ya bei chini tu ya kutumia maofisa wetu wanaofanya kazi.
Sawa.
Yale msi magari yetu yale. Wapunguze magari yale. Yanakwenda Dodoma na kurudi, ukisimama hapo njiani Ubungo utashangaa. Na yale mafuta yanatumika. Na mimi naendesha gari changu kidogo na kwenda Dodoma narudi. Sio kwamba wale wakiendesha gari ndogo hawawezi wakarudi. Natumia 150,000 au 200,000 basi. Sasa huo unatumia yale magari yale ni ghali sana, tutabishana muda wa kufika Dodoma masaa 5 4 basi.
Lakini wote mnafika.
Lakini wote tumefika Dodoma. Sasa hawa watu hawajali na wananchi wameshawachukia kwa sababu hiyo. Umeelewa? Anakuja mtu na magari mengi yamemzunguka, anakuja kuwaeleza watu habari ya maji ya shilingi milioni 2. Maji yanawapa watu shida. Wale watu wanachukia. Unaelewa? Wewe utapenda wewe? Mtu amekuja amevimba na kila kitu yeye anacho. Sasa magari yote ya nini ya si gharama? Ungetumia Land Rover tu. Si inatosha. Kwa hiyo mimi nafikiri ni kwamba sisi tunawatakia maisha mabaya. Wao wanataka kwamba mimi naishi maisha mazuri. Sasa maisha mazuri hayawezi kuyapatia hapo, ni tafuta wewe mwenyewe. Maisha mazuri kwenye kiti cha wananchi, watu wana shida huku, watu wameumia huku, wewe unaonekana unatumia. Wewe uone hata aibu bwana. Si aibu hiyo? Kwa hiyo wao wangejua kwamba sisi tunasema, lakini hawasikii. Nchi jirani wenzao wote, Rwanda huku Kenya, hawatumia hayo magari. Magari ni gharama kubwa. Labda nyinyi watoto hamtembei tembei, hamtoi macho mkachungulia upande wa pili pazia limebana. Wanatumia vitu vya kawaida, maisha ya kawaida. Kama wewe unasema nyumbani kuna njaa, unakujaje baa kila saa unawagawia watu vinywaji? Inawezekana? Haiwezekani. Mtu yoyote mwenye akili zake timamu na ambaye anaelewa maisha yanakwendaje, labda ungesoma kile kitabu cha Dear Baby, Dear Baby, nini? Kuna kitabu kinaelezea namna ya kutunza uchumi. Sasa wewe uchumi, huna uchumi wa maana. Uchumi wako uko chini. Magari yote haya nini? Haya si magari ya utajiri haya. Ni mimi wa tajiri unatumia. Kwa hiyo wao hawataki kukubali kwamba sisi bado hatuna pesa hizo. Kama vile alivyokuwa John Magufuli na wao wenzio waliofuata. Ni yale yale kwamba wanatumia kwa sababu wao wanatumia Wamekaa pale juu.
Kwa mantiki yako ipo kwamba sababu ya haya yote kupanda kwa bidhaa, petroli kuongezeka ni kwa sababu ya kuongezeka kwa magari mengi.
Yaani ni hivi, maisha ni magumu katika nchi hii.
Sawa.
Tuna watu wengi vijijini hali zao ni mbaya sana, mijini hali zao ni mbaya sana. Tangu mwanzo, kabla ya vita ya Ukraine, kabla
Ya corona.
ya corona, kabla ni mbaya sana, si ndio?
Sawa.
Sisi tutakiwa sana kufanya, kupigania sana labda ni kutengeneza barabara za kufika hadi vijijini na yani watu wao wanawasiliana kirahisi rahisi. Hiyo inawezekana. Lakini kujiingiza kwenye miradi mikubwa ambayo itagharimu pesa nyingi, wananchi sisi labda tupate mkopo nje, si ndio? Pata mkopo nje, tunaweza tukajenga taratibu, si hela tumekopa na huku tunalipa taratibu taratibu, inawezekana. Lakini kujitia sisi tuna hela, tunanunua ndege, tunanunua, kwani ndege umeambiwa ukinunua ndo nini? Mimi mbona siwezi kuipanda ile ndege? Wewe umeshapanda?
Mimi bado.
Sasa mimi ndo nauliza mama, umeshapanda? Sasa wewe kazi yako wewe tumenunua ndege. Sasa wewe unaona itasaidia nini? Wenzetu kule Ulaya wanapanda ndege ni kawaida tu. Si ndio? Ni kawaida tu. Sasa mimi ninachosema tu ni kwamba hali ya maisha ni ngumu, na serikali ile iliyopita ilikuwa haijali wananchi. Wananchi wa hali ya chini haiwajali, mishahara ilipanda, inawanyima mishahara ambayo ni haki yao ya msingi.
Sawa.
Kila mwaka anatakiwa huyu mtumishi apate mshahara. Sasa apate mshahara, anafokewa, nyamaza, wewe unataka mshahara, hakuna. Sasa wananchi wa nchi hii, unajua sisi watu wa nchi hii tumeumbwa na modality yetu tofauti kabisa na watu wa nchi nyingine. Nchi nyingine hivi kama Kenya, kama Malawi wangelalamika, lakini wewe ukitaka kusimama wewe unakwenda wapi? Utapigwa. Sasa kupiga ndio imekuwa fashion, kupiga ndio imekuwa kama yani sijui kitu gani, kuwatishia wananchi. Kwa nini unawapiga?
Sasa nyinyi mkiwa sasa kama viongozi wa vyama vya upinzani,
Sisi ni vyama vya upinzani, lakini je, tutawaambia wananchi wagome?
suluhisho la haya ni yapi? Sawa.
Tutawaambia? Tukiwaambia tutakamatwa sisi, tutapigwa sisi.
Sawa.
Sasa ni nini? Kwa hiyo mimi ninachosema tu ni kwamba tupate katiba mpya. Sawa mzee? Kwani mpya ndio itafanya nini? Hayo wewe sio yako, hayo ni mambo ya baadaye. Wewe keep quiet. Acha tupate katiba mpya.
Hebu tuangalie mpango wa Rais Samia ambao sasa hivi anaendelea na filamu yake ya Royal Tour. Hii itachangia namna gani kukuza utalii kwa Tanzania?
Mimi sijui, lakini nafikiri yeye anafanya yale mambo ambayo yanamjia na anaona kwamba yatamfaa, si ndio? Mzazi yoyote, mtu yoyote, mzazi anahangaika, anaona hii labda hii njia ndio itatuletea faida, ndio anachofanya, lakini hatujaona hiyo faida yenyewe kama wale watalii watakuja huku wakiwa wengi huku ndio tutapata. Yaani mawazo ya rais. Hebu tumwachie kwanza hivyo afanye yeye anavyotaka yeye, maana yeye ana interest zake, si ndio?
Sawa.
Yeye ana chama chake ambacho kilimweka pale madarakani, wala hakijamtuma afanye hivyo, si ndio? Ila yeye mwenyewe kaamua macha afanye, na nchi unajua rais ndio ana decide, si ndio decider, anafanya chochote anachotaka. Sasa katika hizo katiba mpya tunaweza tukaweka vipengele ambavyo vitamfaa. Tutakuwa na program kwamba nchi hii ina mpango kadhaa wa viwanda. Kiwanda kitajengwa Mwanza, kitajengwa Tabora, kitajengwa, yani kutakuwa na mpango. Lakini mimi nikienda pale sasa hivi kwa katiba hii naamua hichi kitu sitaki, hichi sitaki, naanzisha vitu vyangu. Sasa haya mambo hayafai. Kama hivyo kule Chato, sikutasimama kule Chato, akusimama, utasimama kwa sababu hakuna huyu hana interest. Kwa hiyo mimi nafikiri ni sawa kwamba Rais Samia atakuwa yeye amejitahidi katika mambo fulani fulani ya nchi, lakini mimi sisemi kama yeye ndo atamaliza yote, au hata kama ni mimi mtaniweka pale nitamaliza yote, lakini wananchi wataona kuna nafuu fulani, kuna nafuu.
Nafuu.
Sasa hivi hamna nafuu yoyote, nafuu hamna, ila kuna kitu kimoja ambacho Alikuja akaanza kukifanya ile terror, unajua terror.
Sawa.
Yani huyu Osama bin Laden, Osama nini na terrorize.
Sawa.
Tulikuwa kwenye terror state. Kwa mfano hao watu waliopotea, watu kijana wetu pale Azory Gwanda na huyu Azory Gwanda amepotea pale, kachukuliwa afu amepotea.
98.
Kwa maana kwamba kuna vita. Wewe ile vita ya Rufiji unajua ilivyokwisha?
Hapana, sifahamu sababu.
Hujui kabisa. Wewe mama unajua? Hujui kabisa. Kwa nini sisi hatujui? Ilikuweko haujui. Ilikuwa kuna watu wanafanya fujo hawajui. Yaani wewe unakaliwa unajanganywa tu mawazo. Kulikuwa hakuna vita, hakuna mtu yoyote. Si ndio maana yake? Na wale walioanzisha wenyewe wameamua sasa kuondoka, wameiacha imekaa kimya. Kwa hizi vitu vya creation, mtu anafanya creation yeye mwenyewe kwa faida zake anazojua yeye. Tunakuta watu wengine baharini wametupwa kwenye mifuko, marambo wanatupa watu. Hasa watu wa nini? Na mpaka wananchi wengine wanasema ianzishwe tume. Na mimi nafikiri ni sawa tuanzishe tume ambayo itafuatilia hayo mwenendo huu ulikuwa ni nini?
Sawa.
Kitu gani kilitupata sisi Tanzania? Tunakuwa wote tuna hofu na hakuna mtu anaweza akabisha akauliza kwa nini vita iko wapi? Mimi nina familia yangu iko kule Rufiji, kuna watu kule.
Sawa.
Hakuna fujo yoyote, lakini tunaambiwa kuna fujo huku, kuna watu wanafanya hivi. Sasa ndio nini? Ingeanzishwa tume ya majaji ianzishwe ifuatilie haya mambo. Kwa nini ilikuwa vile? Watu wote tunaishi kwa hofu. Wewe ulikuwa na hofu vile vile, mimi nilikuwa na hofu, wewe una hofu. Sasa ya nini? Watu wanakamatwa, wanadakwa. Ya nini? Kwa nini wanadakiana hivyo? Kwa hiyo Mama Samia kidogo amepunguza, amefanya ingawaje wale watu wanaokuwa wanahusika na mambo kama mapolisi wao wanaona hapana, hiyo mama hafai. Si unaona, kuna wengine wanapinga, lakini sisi Tanzania Tanganyika ilikuwa inaishi kwa amani tangu zamani, wala hakuna sababu yoyote ya kuanzisha kufanya creation za mtu.
Sawa sawa.
Kwa hiyo mimi nafikiri ni hivyo.
Basi tujikite kuangalia mwenendo wenu wa chama chenu cha Chaumma. Upi mwelekeo wenu sasa kuelekea kwenye uchaguzi wa 2025?
Mwelekeo wa Chaumma ni kupata katiba mpya. Maana tushashiriki chaguzi tatu, ya mbili tumeshiriki.
Mbili ya. Ile 2015 na ile 2020.
Tunaona sasa badala ya kwenda mbele tunarudishwa nyuma. Sasa ndio nini? Sisi tunataka katiba mpya, ndio wito wetu wa kwanza. Katiba iwe mpya, sawa, ambayo inatu accommodate sisi wote. Sio huyu unajua mtu wa serikali, serikali vipi? Huyu ni mtu kama sisi tu, kama akifanya makosa tunamshtaki vile vile. Sasa wewe unaambiwa rais hawezi kushtakiwa, mkifanya uchaguzi huwezi kupinga matokeo ya uchaguzi. Sasa wewe unataka katiba hii inakwambia hivi, rais hawezi kushtakiwa, yeye ni immune. Sio immune, uko immune, ana immunity na huwezi kumpinga akishatangazwa. Anatangazwa na huyu mzee aliyemchagua yeye. Sasa wewe unaonaje? Huyu baba huyu ndo aliyemchagua yeye, ndo anamtangaza yeye. Sasa ndo nini sasa? Tunataka tupate tume mpya ya uchaguzi. Tume mpya, yani tume ya uchaguzi iwe mpya, tupate katiba mpya na tume iwe mpya, ndio tutakuwa huru. Mtu hata akilalamika na mahali pa kwenda, sawa,
Lakini hata sasa bado mnayo hiyo nafasi ya kwenda
ya kwenda iko wapi?
mnapokuwa na malalamiko yenu kama vyama vya
Iko wapi? Malalamiko yepi? Watu wameshindwa uchaguzi, maana tunaona ni upuuzi tu. Tutakwenda kufanya nini? Majaji wameshapewa amri na huyu bwana, wewe mimi nakuweka pale unakuwa jaji, alafu nitaka kumpa huo ushindi kwa nini? Unampa ushindi wa nini? Majaji nao ni watu wanaona sasa wewe mtu amesimama na fimbo ana rungu mkononi, wewe ndio utasema bwana basi mimi kila mtu alikaa kimya, si ndio? Mtu kakusimamia na rungu, nyinyi wote shika adabu. Sasa mzee, shika adabu yako. Watu wote wakakaa kimya. Sio kwamba wale watu sio, si tulikuwa tukisema, lakini ni basi tunajua kama ataua na auwe, tulikuwa tunasema.
sawa.
Mimi nilikuwa nasema Itakuwaje huyu, mbona hivi anatuchanganya? Nchi imepinda, imepinda wapi? Nchi itakuwa eti ushasikia tena mtu anasema hii nchi imepinda. Nchi imepinda wapi? Itapinda? Nchi iko imenyoka hii, nchi safi kabisa. Kwa hiyo ni kwamba umeona, tunataka constitution ambayo itakuwa free na yeye rais mwenyewe atajiona yuko huru. Sasa watu wanakuja wanachukua sanduku la kura wanaondoka nalo, watu wa CCM wale wale, si ndio? Wanakimbia nalo. Sasa hii ndo nini? Yaani ni very very pathetic, vinatia kichefuchefu. Si ukinyau huu utaonekana sisi bado washamba sana, tuna tabia za kishamba. Mambo ya shamba unayaleta hapa bana. Vipi? Yaani mimi sielewi kabisa. Eti hawa wote hawajui kuandika wala kusoma. Wewe wakati hawa watu walishakuwa madiwani wa kila kitu kila kitu, hao wote ndo wanaondolewa.
Lakini swali langu la kichokozi, umekuwa mwenyekiti sasa kwenye chama hiki cha Chaumma kwa mihula sasa miwili, 2015 uligombea, una mpango wa kuendelea kugombea tena au kuna mabadiliko mtayafanya?
Mimi sijui, sijajua kama maana najua wewe unakwenda moja kwa moja na mimi nitakuja kwa moja kwa moja. Kama wanachama wenyewe watataka mimi tu niwaongoze, wewe utapinga? Utapinga wewe?
Uweze kupinga.
Mimi nitapinga? Siwezi kuwakatalia. Sababu mimi ni sehemu ya wale watu. Hata kama CCM vile vile. CCM ina watu wake wamekaa pale. Kama tumekwenda Dodoma kwenye mkutano wao, wanasema sasa Mang'ula anaondolewa. Si mpaka wasema wanamuondoa. Sasa utasemaje? Watu wa nje tu watasema a'udhu billahi minash shaitani rajim. Yaani tunashtuka. Kwa sababu ni muda mrefu ambao mtu huwezi kufikiria kama itakuwa hivyo. Labda kama bado mwaka mmoja hivi au miezi, unasema mimi naona nikiwa salama mpaka wakati huo nichukue jina langu nitagombea.
Sawa sawa.
Si ndio? Lakini sasa hivi utajuaje? Na kuna force of nature inakuangalia wewe. Anytime you can move. Sio? Au afya yako tu ikaharibika, wewe huwezi ujiweze, utagombeaje? Kwa hiyo mimi nafikiri ile inatokana na fidhuli, yani ile jeuri ya mimi nimekalia hivi, sasa umekalia hivi, kwani kuna nini hapo?
Sawa sawa.
Kuna kitu gani hapo kikubwa sana? Tukaenda vitu vingine tu tunafikiri bado hatujapewa sisi assurance kwamba nyinyi wananchi, nyinyi wote Tanzania mtaishi mpaka miaka 200.
Sawa.
Atoe huko juu, na siku hizi hakuna mtu anayepokea huo maneno ya Mungu. Imebaki tu tunababaishana katika hivi vitabu viwili, Qurani na Biblia basi. Na imeshatoa limitation. Wala sio hakuna mtu kama Nuhu anasema mimi nitakaa miaka 900 700, hamna. Si ndio? Hao ni watu wa zamani. Sasa sisi tuwe tuna kwa kiasi.
Na mtazamaji wa Kasi Media, huyo ni mwanasiasa mkongwe kama ambavyo umemsikia mwanzo wa kipindi hiki mpaka sasa hivi ambapo tunaelekea kuhitimisha. Amezungumzia mambo mengi sana ambayo pengine kimsingi yeye kama kiongozi wa chama cha Chaumma ameeleza dira ya chama hiki, wapi kinaelekea na mustakabali wa yeye kama wanachama watakuwa na wako tayari tena kumpa nafasi ya kugombea, anaweza akagombea kama tukifika kwa namna alivyokuwa anasema hapa. Mimi Mheshimiwa Rungwe, nikushukuru sana kwa muda wako ambao tumezungumza hapa na umekuwa ni msaada, umezungumza mambo mengi ambayo kimsingi ni kama sauti ya wanachauma ambayo umeitaka pengine jamii ifahamu.
Ndio wananchi. Ndio.
La kuamua sasa wananchi wako.
Wananchi wanataka relief, yani wanataka nafuu ya maisha yao. Serikali isianze kuwa tu inatoa majibu, hiyo inatoa maelezo ya relief itoke. Sio kueleza tu na wao wanavyojua. Maana wao serikali wajifanya ni kitu kingine na wao wananchi ni kitu kingine. Hapana. Serikali ni moja na wananchi ni kitu hichi.
Kimoja.
Hasa serikali ndio ina wajibu mkubwa. Mkubwa sana juu ya hawa wananchi. Kwa sababu hao ndio wanalipa kodi. Hawa ndio wanaendesha, wanaijenga hii nchi. Wewe kama unaona acha basi uone kama itakufa hii nchi. Si ndio? Acha kama unaona hivyo. Hii nchi atakufa, watu wengi watakufa, wataiacha hapa hapa. Sisi wote tutakufa.
Itabaki hapa hapa na itaendelea, si ndio? Kwa hiyo mimi nachowaomba wananchi, wananchi wenyewe wanasikiliza. Kama hizi hela zilizopotea huko Benki Kuu, hela nyingi sana zinapotea. Kwa hiyo watu wanaofaidika ni wale wafanyakazi wa serikali, wale wafanyakazi wanaofanya mle katika Benki Kuu wameiba hela kwa mifumo yote hazionekani. Ingefanywa uchunguzi wa msingi, hasa ufanye uchunguzi wa kitaalamu ili hawa watu kwanza wale watu wasimamishwe, ndio hatua ya kwanza, wasimamishwe kazi, halafu fanya uchunguzi kuwabaini kwamba hii kiasi gani hasa kimepotea humu, kuliko hivi nchi. Unajua nchi hii bwana, watu wanabebana. Wale watu wote waliondolewa wakati wa Magufuli wote walikuwa wabaya, si ndio? Tuseme hivyo, walikuwa wabaya, hawafai, si ndio? Samia amewarudisha watu wale wale, Samia tena amewarudisha. Sasa hawa watu hawana makosa yoyote, wacha warudi wafanye kazi yao, na hii kazi wanaofanya sio kwamba wataenda nayo nyumbani kwao, wanafanya wanaacha hapa hapa, wanafanya wataondoka. Kwa hiyo hii mambo ya kufukuza watu kwa sababu unataka watu wako tu, sasa hii nchi itajengwa na watu wa namna moja? Wewe unataka watu wa kwako tu unaowataka wewe, kwa nini? Mimi nafikiri tungefuata uongozi uliopita wa nyuma wa Rais Kikwete na hata Rais Mkapa, pamoja na kwamba wote wale ni CCM, lakini unaona kabisa hawa watu walikuwa wanaendesha nchi, wanafanya kama sisi ni kitu kimoja, lakini hiyo ya kutufanya kama sisi ni watu mbali na yeye ni mtu mbali ni kitu kibaya sana, kitu kibaya sana sisi, mimi kimeniudhi sana. Kwa hiyo sasa mimi nasema wananchi wanataka serikali iwafikirie, isiyo iwafikirie, iwafanyie maisha yao yawe mazuri, si ndio? Iwe maisha yao yawe mazuri, wapate chakula kwa bei rahisi, wapate nguo, wapate mahitaji yao nyumbani kwa bei ya kawaida tu ambayo inawezekana. Haiwezekani, it is possible.
Inawezekana.
Wao wapunguze gharama za maisha yao, si ndio? Au unaona waendelee wale kutumbua tu? Tunaulizana waendelee au wapunguze?
Nadhani mimi ndo nilikuwa nataka nikuulize hivyo hivyo.
Kwamba waendelee,
Kwamba wanaweza wakapunguza, lakini nadhani
sio wanaweza, wapunguze.
sawa.
Maisha yao yako juu, wanatumia maisha yao juu, alafu yale maisha ya kupotea yanapotea tu, mafuta yanapotea, hayana faida yoyote.
Sawa.
Semi huyu hii ndio ameleta Dodoma, amesaini, sasa ndio itakuwa deal, na hii sio deal, ni yale yale tu. Kama rais anatoka hapa anakwenda zake Dodoma, ameshatumia kwenye lile lori, ni lori lile na injini ya lori au pickup labda ametumia shilingi 300,000 au 400,000, 400,000 sasa hivi trip moja tu ya kwenda.
Sawa. Ya kwenda.
Sasa kwa nini wasipunguze matumizi yao? Wao kazi kutuambia hey, hii imekuwa ghali, afu sasa wewe unachofanya nini? Yeye anajifanya kama hahusiki. Mimi niko mbali na hii ya kuja kuleta tozo. Tozo ya nini sasa?
Na mtazamaji huyu alikuwa ni
Tozo, unaleta tozo, maisha ya wananchi yanazidi kuwa magumu.
Naam, asante sana Mheshimiwa Rungwe kwa maoni yako hayo ambayo kimsingi sisi kama Kasi Media na wewe mtazamaji ambaye unaendelea kutazama video hii, basi una nafasi ya kuchangia maoni yako kupitia kwenye YouTube channel yetu. Unaweza ukadondosha comment yako pale ukaandika ambacho pengine kingefaa kuwa ushauri kwa Mheshimiwa Rungwe pengine na kwa wanachama wa Chaumma. Basi nasi tutaupitia ujumbe wako kupitia kurasa zetu za mtandao, lakini nikusii unao pia nafasi ya kutufuatilia kwenye kurasa zetu za Instagram page pamoja na Facebook ambapo pia tumejikita, tunajulikana kama Kasi Media. Mimi naitwa Paul Mayunga. Asante kwa kutazama.
Kasi Media, Infos, Updates, News and Gossip in Town. Yote ndani ya Kasi Media. Usisahau kusubscribe, kulike, kucomment na kushare kwa wana. Tukuletee zote kiganjani. Wow!
Kasi Media, infos, updates, news and gossip in town. Yote ndani ya Kasi Media. Usisahau kusubscribe, kulike, kucomment na kushare kwa wana. Tukuletee zote kiganjani. Wow.